Ni mlokole. Kwa watu wanakujua ni mlokole. Najuaje tattoo za eh? Au mpaka niseme umechora nini nyuma huku kiunoni? Niseme? Hebu masaa 3 bila kusimama ili nizungumze tena kwa haraka haraka. Nimekutana vipi na wewe mpaka tumeishia vipi, na unaniambia sasa hivi na mimi tena nimekuwa mwizi. Kwa hiyo kila ukikaa na mtoto wa mtu mwisho wa siku anakuwa ni mwizi. Mlokole. Mlokole, najua mwili wako. Afu nasema eti mdogo wangu anaishi naye kwa maadili mema, nimemtunza kama uliyenilaza kwenye chumba cha mbwa, ukanitoa cha gorofani, ukanipeleka kukaa kwenye chumba kilichokuwa nakaa mbwa. Na kile chumba juu kikabaki wazi. Kiukweli mimi ni binadamu na kuna muda inafikia hatua ukiona vitu vinaendelea, hata kama una imani kiasi gani, una hofu gani ya Mungu, inabidi uongee ukweli. Muna, unachukua namba za mama zangu, namba za ndugu zangu, namba ya mama yangu, yaani bonge chukua ndugu zangu wengine. Mama unamweka kwenye issue za kipuuzi. Issue zako wewe na huyo anayechekelea, huyo aliyekupatia namba. Nitaanza naye, nikianza mwanzo. Hivi Muna, kwa nini unakuwa hivi? Wewe ni mwanamke wa design gani? Moze alikuibia. Eh? Dina mfanyakazi wako, zote hizi story unaniambia alikuwa mchawi na kuloga ndani. Wifi yako, eh? Dada yake na Eliza, naye ni mchawi, sijui mnafiki, sijui ni nini. Hata kuja kwake nilikuwa namfukuza, ananiambia akija hapa mwambie sipo na umo ndani. Eh? Unakopa, wenye madeni wakija umesafiri. Hapo unapokaa mwenye nyumba anakudai hela ya umeme miezi 4, tunasema umesafiri, si ndio? Ila huoni kabisa kwamba ni wema na kufanyia. Yaani wewe mwanamke sijui ni mwanamke wa design gani? Eh? Ni mlokole. Kwa watu wanakujua ni mlokole. Najuaje tattoo za eh? Au mpaka niseme umechora nini nyuma huku kiunoni? Niseme? Hebu afu unaendelea kuposti hata kunifuata tu private kuniambia mdogo wangu nisamee yaishe. Umenitesa sana tangia uliponitoa kulikonitoa. Huyo nitaanza naye mwanzo. Hii ni kama series, maana nikisema nizungumze moja kwa moja haiwezi kuisha leo. Nahitaji masaa 3 bila kusimama ili nizungumze tena kwa haraka haraka. Nimekutana vipi na wewe mpaka tumeishia vipi, na unaniambia sasa hivi na mimi tena nimekuwa mwizi. Kwa hiyo kila ukikaa na mtoto wa mtu mwisho wa siku anakuwa ni mwizi. Mamangu hajawahi kusikia hichi kitu, sijawahi kuiba cha mtu kokote. Hata huyo ambaye alikukabidhi mimi muulize. Si hutaki kumposti, si useme ulinitoa wapi? Huyo nitarudi naye mwanzo. Okay. Si ndio? Habari za Wema ushawahi kusikia nimesema? Na hizi habari umeziongea kabla hujaenda Uturuki. Sababu nikiongea ya kwangu nitaonekana naongea kwa sababu sikujui. Mimi nakujua, nimeishi na wewe sasa hivi nakujua vizuri in and out. Mlokole. Mlokole, najua mwili wako. Afu nasema eti mdogo wangu anaishi naye kwa maadili mema, nimemtunza kama uliyenilaza kwenye chumba cha mbwa, ukanitoa cha gorofani, ukanipeleka kukaa kwenye chumba kilichokuwa nakaa mbwa. Na kile chumba juu kikabaki wazi. Si ndio? Wema Sepetu umemsema nini hapo kabla hujaenda Uturuki? Ushawahi kusikia nimeongea? Sasa kwenye hili la Wema shahidi ni Mila, maana ndio uliongea. Mimi sijui, sikuwepo. Wema atazungumza au Mila? Si ndio? Sababu si umeamua kunichafua mimi. Unamchafua mtu afu unayejua ambaye anakujua. Eh? Kabla sijaja kwa wanaume zako na wenyewe niwaambie vitu vyako. Hizo ni tufanye tu kama series. Kwa sababu uongei na kufuata kwenye posti zako comment hujibu. Unatakaje? Eh? Unatakaje? Endelea kulipa watu wa posti. Bana mwenyewe yupo na wewe tu anakupa hizo noti dola dola unaziposti, watu wanajua za kwako, unampigia simu Chavala unashangilia. Eh? Mnamuongea Joeli. Kwanza hata hiyo posti ya tuzo naona una posti. Ulisimama kidete, walikupigia simu wakakwambia wanataka waanzishe tuzo, watu wa Rwanda wanataka wasanii waimbaji wa Injili.
kutoka Tanzania. Ukasema wekeni wote Joel Lwaga, wakamuweka, ukakataa, ukasema wamtoe na wakamtoa. Si ndio? Wakamtoa. Sasa wewe ni mlokole wa design gani? Mama mchungaji, mama Muige. Unamsemaje? Mimi namjua hata mama Muige? Simjui. We kila mtu kwako ni mbaya. Mwisho waga ni mbaya. Umekutana na mama watu siku 5 tukatoka Kenya, mama yake na Pret G. Umemtapeli. Umemtapeli 400,000, 200,000, kwani 600,000. Ukamtapeli mgeni anakuja kukutembelea. Unapewa hela za Kenya ukachange, unasema eti Tanzania hawachange hela kutoka hela ya Kenya kuja Tanzania. Ukasema kuna kijana nimempa ameondoka nazo. Kijana gani? Kijana gani ulimpa hizo hela? Pret G anatakiwa ajue kwamba zile hela ulikula. Sawa? Na kusudi wewe kukubali mama yake aje, kwa sababu yeye alitaka mpeleke 5 star hotel. Wewe ukang'ang'ania kujifanya mwema sana, unamjua Mungu, kumbe shetani. Ukasema njoo mwache aje, ukitegemea zile hela za kwenda atakazopewa kakae Ayat ungepewa wewe. Kipindi hicho una 100, tunashinda njaa. Tunashinda njaa, tunaenda kukopa kwa mgosi dukani. Mpaka sasa hivi unadaiwa 300,000. Wewe, this is series. Nitarudi. Wema Sepetu tulisema amelala na fundi wa makabati wewe. Mila akaja kukwambia akakufuata chumbani. Mama, mami sijui yuko anafanya nini nini sijui na fundi wa makabati. Mkaenda mkamtoa mkampiga. Alikuwepo Mila, alikuwepo na msanii mwenzie. Alafu unasema unadhani Wema hata anajali? Alikuwa ajali, alikuwa ananiita tu mami, njoo basi. Wema hata ajali, yani Wema akilewa hata driver Uber tu umo umo kwenye gari anaweza akapita naye. Wewe, we ni mtu gani? We ni mtu gani? Joel Lwaga, umekaa unatupigisha story, unaongea wewe na kina Chava na mnamsema kila siku. Joel Lwaga unatakiwa ujue, Muna kwanza anafanya vitu kujionyesha kwa ajili yako wewe na bwanake yule ambaye nitamrudia, msanii wa Injili, na yeye anajua alichokifanya. Unatoa namba ya mamangu kwenye upuzi wewe. Afu unamsingizia Mungu eti Mungu. Wewe. Yaani Muna Rose Alphonse Nungu, toka nimeishi na wewe hujai kumwongea mtu yote kwa uzuri. Mara ya mwisho Viki Kamata, kama mumjui Viki Kamata au yeye amemsahau, ameimba wanawake na maendeleo, tusonge mbele, sisi tufanye kazi tufanikiwe. Yule dada amekutana mwaka huu siku chache, siku mbili tu amekujua, amejuana. Kaanza kumleta nyumbani maneno eti ni mbaya, sijui ni mbaili, atoe hela, mara anamsumbua, anamtoa hapa, anampeleka, anataka afanye kazi zake tu, akamtambulishie hoteli zake, sijui amuonyeshe, ila kumpa hela ampi. Sasa wewe akupe hela umezifanyia kazi gani? Viki Kamata maskini dada ya watu anapambana mwenyewe na maisha yake, kakuita juzi, kwa sababu alikuwa wakati anakupigia uliweka loudspeaker na nilisikia Viki Kamata anajua, si ndio? Afu unajikuta malaika eti umeokoka. Umeokoka what? Watu wanaomwamini Muna. Bernard, ipo siku utalia na kusaga meno dada yangu. Si unampa hela hizo dola muumize roho Joel eti kipindi anaoa na anatoka hapa anapiga simu. Vipi Joel imemgusa? Imemgusa, kanipigia simu. Mnakaa chumbani mnaongea. Hebu naomba nifanye series. Naomba nifanye series. Viki Kamata kamchukua Muna. Kamwambia mdogo wangu, kampigia simu asubuhi. Mdogo wangu nataka kuspend time na wewe. Viki anaelewa, dada Viki anaelewa. Maskini dada wa watu kaomba atoke na Muna. Umeona kipindi hichi cha nataka kwenda Uturuki, maana Uturuki kaenda tarehe 23. Kwa hiyo ni kipindi hicho hicho. Umeona eh? Basi Viki Kamata muda kidogo kati Muna amejiandaa kashaniita pale, mimi si ndio nilikuwa mfanyakazi wake ambaye alipwi. Nimeshambana nywele, nimeshampaka mafuta miguu, nimesafisha. Okay, tuachane na hayo, nitarudi kabisa, nitarudi, nitaanza mwanzo. Sababu hii nimechafukwa tu, nikiona kitu roho yangu ikawaka. Walipogusa pabaya kwa mama, ningeweza kusamehe, lakini sitosamehe. Nitapiga kila kona. Muna, huu ni mwanzo. Viki Kamata tunaishia. Viki Kamata akakutoa, akakupigia simu, basi mdogo wangu naona ni kama nimekwama, siwezi kukufuata huko, njoo tukutane sehemu, sababu mume wangu kanipigia simu. Anataka gari lake limepata tatizo, inabidi nimfuate. Sasa mimi nilijuaje? Kwa sababu anaweka loudspeaker anamsema, si ndio?
Kwa hiyo wakakaa pale wanashauriana na Chavala ambaye anatambulisha kwa watu yeye ni kaka yake, lakini sio kaka yake. Yule ni mtu ambaye wanapiga pesa wote. Yaani wanaweza kufanya mwanaume akija mpya anatambulishwa huyu kaka yangu, ndo naishi naye sijui hapa hivi na hivi, lakini sijai kusema. Sasa inabidi tu ninaongea kwa sababu nikificha vitu nitakuja kuonekana mimi mbaya. Umeona bwana? Basi huyo ndo anavyotumika hivyo. Anatumika kama kaka, lakini sio kaka. Wanafanyana massage mpaka za matako. Sasa mtu na kaka yake, tuachane na hayo. Kwa hiyo Vicky Kamata akamtoa, ila akamuomba hivi, naomba usogee tukutane labda Mlimani City hivi, kwa sababu mume wangu kapata tatizo kwenye gari, mimi nitakachofanya niende nikamchukue mara moja nimwaishe ofisini ili tusizunguke sana uje. Akamwambia sawa dada, tena muita dada Viki, Daviki kama malaika. Akikata simu tu anaongea, yani kwa hiyo hapa vipi, au nimkubalie tu asinione maskini. Kiukweli hana kitu. Hata hizo hela anazozungumzia dola 2000 sasa hivi hapa hana 100. Hana. Yaani hana hela. Anazungumzia hela kubwa lakini kitu hana. Anadanganya watu ile nyumba ni yake wengine. Jamani, hii nyumba kapanga ni nyumba ya Karimu. Na bro Karimu anatakiwa achukue hela yake mapema kwa sababu Muna waga na kawaida ya kukimbia, anahama. Anahama. Mgosi dukani lipo 300,000 yako bro. Usipopewa hela yako hutoipata. Hebu mimi sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana. Ile mnapomsema Joeli sijui wewe na Mabisa. Mabisa hata simjui, sijai kumuona. Mnaongea kwenye simu ila namsikia Mabisa. Unaongea, hey, Joeli hana hela. Kwanza alijua yule mwanamke anamuoa ana hela. Nasikia tu Chavana ananiambia, maana Chavana ni dalali. Kwa anamuongelea huyu anaishi naye. Kwa akitoka kule kwa nani Joeli anamletea. Ah, Joeli anatusumbua sana. Anatusumbua. Tunamuonyesha nyumba nyingi, hana hata 500,000. Nyumba tumebeba si hapa 500,000. Hatoi. Umeona? Kwa hiyo hebu ngoja nisimame kwanza. Hasira zikirudi ninarudi. Muna, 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 ninakokuja. Muna, kabla ya matatizo yangu naongea ya watu, wao ndo mashahidi wa haya mambo. Naam, nimesikia dada Muna ananitafuta, dada Rose Alphonse Nungu anamtafuta Selebosi. Kidogo amewashtua watu ambao wananifahamu na wameniambia hey, hivi na hivi. Kwa hiyo nikaenda kuangalia nikakuta amepost kweli, ameandika hapo sijui namtafuta huyu hivyo na hivyo, nikasema sawa. Nikataka ni comment pale kwamba niko hapa, kazima comment. Sasa nikashindwa kuelewa mbona malaika amezima comment, anajisafishaje sasa hivi? Umeona? Kiukweli ninachokiomba tu, kwa sababu kuna watu walilipwa waposti, waniposti. Mi sina hela ya kulipa mtu aniposti. Kwa nakuja kwenye ka account kangu aka na mimi narudisha ujumbe kwa sababu amezima comment na kwa sababu ametaka mambo ya mtandaoni. Namfahamu anapenda sana mitandao, yuko radhi asile apate vocha ya 3000 ili bando linalomtosha la GB 3. Sawa. Sasa kufanya hivyo ni kitu kizuri, lakini anatakiwa awe tayari, yuko tayari kuongea. Naomba kitu kimoja, mumuulize. Kwanza nashangaa kwa nini hamkumuuliza. Kwani ulimtoa wapi? Ilikuwaje ukamwamini mpaka ukampatia pesa hizo unasema amekuibia? How come? Sasa ananishangaza. Mimi sitaki kuongea. Nimekuja hapa tu kusema kwamba kiukweli amenisikitisha na amenifurahisha kwa sababu anachotaka nizungumze yuko tayari kwamba nianze nizungumze mimi sasa, kwa sababu yeye naona ameanzia mwisho. Anzie chini, tumekutanaje, tumefanyaje kazi, tumeishije, nimeondokaje, kama ambavyo ameposti. Kwa hiyo alitakiwa aulizwe kwanza, sio unakaa hapa unakuja unatukana, ujui. Anafika hapa mtu anatukana, afanyeje? Ningemuuliza, kwani wewe ulimtoa wapi? Ulimpaje kazi na kisehemu cha kushika hela, unaosema hela nyingi na ujui ndugu yake hata mmoja? Ana uhakika. Kwa hiyo anatakiwa azungumze kwamba alinitoa wapi, alifanya hivi. Na sipoongea ukweli mwenyewe, Chavala na Victor wanajua kama yeye amesahau, ni madalali anaishi nao pale kwenye nyumba yake aliyopo sasa hivi Mbweni kule. Sawa? Kwa hiyo anaweza kuzungumza. Akae na kina Chavala na Victor awaulize, eti nyinyi kuna nini ambacho mimi nimesahau? Francis anasema nyinyi mnakijua. Chavala atakujibu vizuri. Akiamua kukataa, basi mimi nitazungumza kwa wakati wangu ambapo ni kesho saa 10. Kufikia saa 10 asipozungumza Muna ukweli mwenyewe, akijibu jeuri nitakuja kama alivyo. Kwa hiyo mimi napenda tu kutumia hekima kwa mara nyingine. Sijataka tu kuanza kuongea au sitaki hapa kujitetea, kwa sababu naweza nikaongea sana au nikatia huruma kama yeye ambavyo akiulizwaga swali analia. Mimi sipo hivyo. Kwa sababu najua tunaongea vitu vya haki. Twende tu kihaki. Yeah. Twende kwa haki, tusikilizane. Alafu sio kwamba nimemkimbia. Tarehe 8 anarudi kutoka Uturuki, namhakikishia. Ngoja hizi siku hapa tutakuwa tuishaelewana. Alafu tarehe 8 tunakuja kumpokea airport. Hamna shida. Tarehe 8 nakuja, tutakuja na labii yake, nitakuja mwenyewe pale, kwa hata asisumbuke kusumbua jeshi la polisi. Mimi nitakuja na labii yangu. Si ndio yeye ambayo amenitafutia mimi, nimeiona bwana Arabi. Sijui kaandika nani kwenye Arabi Rogers, kaandika Celebos hivyo. Kwa hiyo dada yangu Muna, sawa, ujumbe wako nimeupata na mimi wa kwangu ndio huo. Naombeni mnisaidie kumtumia na yeye kama alivyowatuma nyinyi. Nimekuta mmenitag sana. Kwa hiyo nashukuru kwanza ujumbe wenu umefika, nimeupokea japo nimechelewa lakini nimeupata. Kwa hiyo niko hapa, ndio maana sijavaa maski, sijavaa miwani, nijifiche, sina hofu yoyote ile, nawahakikishia. Kwa hiyo mtu yote anayenijua mwenye hofu kuhusu mimi, namhakikishia asilimia 100, 100% niko sawa. Kwa sababu Muna, labda tu nitumie jina ambalo anapenda kuniita Kolo. Yeah, ndio alikuwa anapenda kuniita Kolo yeye na ndugu zake. Kwa hiyo jamani, kwa Muna nilikuwa siwezi kuongea hivi. Kwa hiyo hata kiniona naongea hivi kidogo ni tatizo, ila mpelekeeni taarifa kwa sababu ametaka kuja kwenye mitandao. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi sio Kolo, sababu aliamini mimi ni Kolo. Sasa aliambia nimetoka Shinyanga. So mfikishieni tu ujumbe. Bwana wake alimwambia mimi nimetoka Shinyanga. Kwa hiyo mfikishieni tu ujumbe, aongee tu ukweli, tulikutana wapi, ilikuwaje, kaniamini, tumefanya kazi vipi. Azungumze wema wake Malaika, afu asizime comment tafadhali. Naombeni mashabiki zake wale wa damu mnaomtukana mimi hapa, mnaniambia sijui nirudishe hela, mna uhakika nina hela hizo? Afu anataja dola 2000, dola 2000 azitaje kwa Kiswahili, hata sio hela nyingi. Sije kwanza hata nikakabwa nikauawa, kwa sababu naishi na watu kwa amani huku, hata sijajificha, nakula ninapojisikia. Mimi sijajificha na kusubiri utoke Uturuki nikufuate je nikupokee. Kwa hiyo mfikishieni ujumbe kwamba mimi nasema mpaka kesho saa 10 awe tu ameongea mwenyewe, bwana, kilichopo tulikutana hivi. Kwanza ujue mnashangaa yani. Hebu mfikishieni ujumbe, nashindwa hata kueleza kwa sababu najua anaelewa kila kitu. Mimi sipo kwa ajili ya kutia huruma. Aseme tu kwamba mimi kutana na udogo hivi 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 mpaka alipoishia. Kwa hiyo na mimi natoa kesho saa 10 Muna Rose Alphonse Nungu, mtoto wa Bibi Moyo, kesho basi fanya tu uhakika kuanzia sasa hivi ukiona ujumbe wangu nisaidie na mimi kuzungumza. Ukizungumza ukweli basi mimi na hapa nitafuata kile unachokitaka wewe. Ukizungumza uongo basi na mimi nitafanya ambacho mimi mwenyewe ninakijua na ushahidi wangu mwenyewe, sababu mimi siwezi kuwa najiamini hapa eti natamba afu sina ushahidi. Kwa hiyo mimi najua polisi ni sehemu rafiki, unaweza ukawahi kwenda kupeleka RB na bado nikafika mimi, tukakaa chini na kesi zikaenda kawaida kabisa. Kwa hiyo kuchukua RB sio kwamba eti yeye ndo mwenye haki. Kwa hiyo mnatakiwa mjue hicho kitu kabisa. Kwa hiyo naombeni nisaidieni, sina hela maskini ya kuwapa, nisaidie kumtagi sijui kufanya, ila akiweza naye kucomment hapa, akicomment jeuri na mimi nitakuja hivyo hivyo, akija kwa heshima nitakuja kwa heshima mara mbili, kama ambavyo ananifahamu niliishi naye vile ambavyo alikuwa ananiona mpaka kufikia tu ananiita mimi Kolo. So alijua kabisa nina heshima, ndio maana nimetumia tena heshima hii, kwa sababu najua kuna watu nyuma ambao sitaki kukurupuka. Kwa hiyo nataka kama nikikurupuka nitajilaumu. Bora tu azungumze, aniache na maisha yangu. Akitaka tuendelee pia niko tayari. Ya, niko tayari. Kwa hiyo asanteni.
Naombeni tu mumfikishie ujumbe